Greetings to you in the name of our Lord Jesus Christ.
Na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
We come to you with good news and blessings,
Tunawajilia na habari njema na baraka,
the peace of God and His favor.
neema ya Mungu na kibali chake.
We come with a word of encouragement
Tunakuja na neno la kutia moyo
that God will be able to establish us
ya kwamba Mungu atatuthibitisha katika ufahamu unaotupatia ushindi.
in an understanding that gives us victory. I will share about the deliverance of spiritual realms over our lives.
Nitanena kuhusiana na ukombozi wa ulimwengu wa roho juu ya maisha yetu.
And we see this play out in the scriptures,
Nasi tunaona hii ikidhihirika katika maandiko,
situations where people pray,
mahala ambapo watu wangeomba na Mungu akajibu,
God answers, but answers delay to arrive.
lakini majawabu yakachelewa kuwasili.
And this is our human realities too.
Na haya ni uhalisia wa maisha yetu ya kibinadamu.
There are things we have prayed over
Kuna mambo tumeomba
and we've waited.
na tumengoja.
Not that God did not answer,
Si kwamba Mungu hakujibu,
but sometimes there is an interference
lakini mara nyingi kuna kuingiliwa kati
in the realm of the spirit we are operating in.
katika ulimwengu wa roho tunapotendea kazi.
So we will have a reading from Daniel chapter 10, verse 12 and 13.
Kwa hivyo tutasoma kutoka katika kitabu cha Daniel sura ile ya 10 mstari wa 12 na wa 13. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa anga la Uajemi, mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Let's pray.
Tuombe.
Father, we thank you for the precious word,
Baba, tunakushukuru kwa neno la thamani, neno la uzima tunalopokea leo.
the word of life that we receive today. As we speak about the spiritual realm,
Tunaponena kuhusu ulimwengu wa roho,
we desire that today,
tunaomba ya kwamba leo,
that the spiritual realm of our lives
ya kwamba ulimwengu wa roho juu ya maisha yetu, ya kwamba hautatupinga, lakini utatupa mpenyo,
will not be a resistance, but it will be a breakthrough, that we will experience an open heaven.
kwamba mbingu zitakuwa wazi
So I pray for the viewer
ili watazamaji
that they will experience the same reality
wapate kukutana na uhalisia huo huo
and how to deal with the interruptions that come.
na jinsi ya kushughulikia mkwamo unaoweza kuingilia kati.
We thank you, Lord, in Jesus' name.
Asante Bwana, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
I come to you today with an encouragement
Na kuja kwako leo kwa kukutia moyo
to speak to you that right from Genesis to Revelation,
ya kwamba kutoka mwanzo hadi Ufunuo,
the scripture reveals that God is interested both in people and places.
ya kwamba maandiko yanadhihirisha ya kwamba Mungu anajihusisha sana na watu na maeneo.
His redemption story
Habari ya ukombozi wake imeanzia bustani ya Eden,
started in Eden. Then he promised the land of Canaan.
na kisha akaahidi nchi ya ahadi Kanaani,
Later he chose Zion and Jerusalem.
na kisha akachagua Sayuni na Yerusalemu.
And to us believers, he has promised New Jerusalem.
Na kwetu sisi waamini ametuahidia Yerusalemu mpya.
Each of these places represent something, both spiritual and physical.
Maeneo haya yote yanawakilisha kitu vyote kwa pamoja, kiroho na kimwili.
They are territories of divine intentions.
Kuna nchi za makusudi ya kiungu.
And so God is awakening us to a reality.
Kwa hiyo Mungu anatuamsha katika uhalisia
We have a territorial stewardship
ya kwamba tuna ijara, tumawakili wa nchi ambazo kwa hizo tunawajibika.
for which we are responsible. And we need to map these territories
Nasi tunahitaji kuweka mipaka katika hii nchi na kujifungamanisha nazo kwa namna tunavyoomba, kwa namna tunavyoombea,
and engage them in the way we pray, in the way we intercede, in our strategic actions
katika matendo yetu ya kimkakati kwa ajili ya mabadiliko endelevu ya nchi yetu.
for the transformation of our land. The earth belongs to the Lord, but He has entrusted it to the children of men.
Nchi ni mali ya Bwana, lakini amewakabidhi wanadamu,
And He assigns inheritance according to His purposes.
naye amewapatia urithi kulingana na makusudi yake.
Most of us are struggling about the physical territories.
Wengi wetu tunataabishwa kuhusiana na nchi ya kimwili.
We want to prosper in business.
Tunataka kufanikiwa katika biashara, tunataka kustawi katika kazi zetu, tunataka kumiliki ardhi na tunataka kuona maendeleo.
We want to excel in our professions. We want to own land and want to see progress. But one thing we do not understand,
Lakini jambo moja hatutambui,
that these physical things are controlled from a spiritual territory,
ya kwamba vitu hivi vya mwili vinatawaliwa kutoka katika nchi ya ulimwengu wa roho
which is called the realm of the spirit,
inayoitwa uwanda wa ulimwengu wa roho,
where powers and principalities are fighting to control.
mahala ambapo mamlaka na nguvu zinapambana ili kutawala.
The Bible clearly tells us in Psalms 24 that the earth and its fullness is the Lord's.
Maandiko hutuambia wazi katika Zaburi 24 ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Then Genesis 1:28, he promises that he blessed man and gave him dominion over the creation.
Na Mwanzo 1:28 inatueleza wazi ya kwamba alipomuumba mwanadamu akambariki, akampa mamlaka juu ya uumbaji.
So these two chapters tell us
Na hivyo milango hii miwili inatuambia ya kwamba kila kitu kina umiliki wa kiungu,
everything has a divine ownership, but it has human stewardship.
lakini kina huo uwakili wa kibinadamu.
For us to take dominion,
Kwetu sisi ili tumiliki,
we need to see our spiritual realm delivered from those controlling influences.
ni lazima tuone ulimwengu ule wa uwanda wa roho unaotuhusu umekombolewa kwanza kutoka katika ngome hizo za kiroho.
That's why when God promised Abraham the land of Canaan in Genesis 12,
Ndiyo maana Mungu alipomwahidi Ibrahimu nchi ya Kanaani katika Mwanzo 12,
Abraham in verse 7 began to build an altar, and verse 8.
na Ibrahimu katika mstari wa 7 na wa 8 alianza kujenga madhabahu.
Why? Because he knew that there was a spiritual dimension to that promise.
Kwa nini? Kwa sababu alijua ya kwamba kuna uwanda wa ulimwengu wa roho katika ahadi hiyo.
So he raised an altar to take charge over that spiritual realm.
Kwa hivyo alijenga madhabahu ili kutwaa mamlaka katika ulimwengu ule wa roho.
In the case of Daniel, the Bible says he was praying over his people, the issues concerning Israel.
Kwa habari ya Daniel, Biblia inasema alikuwa akiomba juu ya watu wake, mambo yanayohusu Israeli.
And the Bible says the very day he began to pray,
Na maandiko yanasema siku ile ile alipoanza kuomba, maneno yake yalifika kwa Mungu, sauti yake ilisikika, na Mungu akajibu, kwa sababu alipata kibali kwa Mungu.
his words came to God. His voice was heard. And God answered because he found favor before him. But yet, he continued to pray for 21 days.
Lakini hata hivyo aliendelea kuomba kwa siku 21.
His intention was not to pray for 21 days.
Makusudi yake hayakuwa kuomba kwa siku 21,
His resistance continued for 21 days.
lakini yale yaliyompinga yaliendelea kwa siku 21.
That's why the prayer took 21 days.
Ndio sababu maombi akachukua siku 21.
He was just praying to God, hoping to hear him.
Alikuwa akiomba kwa Mungu akitarajia kumsikia.
Day one, no answer.
Siku ya kwanza hakuna jawabu, siku ya pili hakuna jawabu, siku 10 hakuna jawabu, siku 20 hakuna jawabu.
Day two, no answer. 10 days, no response. 20 days, no answer. But on the 21st day, there was a deliverance in the realm of the spirit.
Lakini siku ya 21 kulikuwa na ukombozi katika ulimwengu wa roho.
Angels were involved.
Malaika wakahusika, jawabu likaachiliwa,
The answer of God was released, but it was blocked by the prince of Persia.
lakini mkuu wa anga la Uajemi alizuia.
And so Daniel did not know this.
Na kwa sura hiyo Daniel hakujua hayo.
So now when angel came to him now
Na hivyo malaika alipomjia sasa, na malaika akamwambia, nimekuja ili kukupa ufahamu kwa maombi uliyoomba, nimekuja kukupa ufahamu.
and said, now I have come to give you understanding for the prayers you pray. I've come to give you understanding. And he said that this answer was given early.
Akasema ya kwamba majawabu haya yalitolewa mapema, lakini mfalme mkuu wa anga la Uajemi alinipinga siku 21.
But the prince of Persia resisted me 21 days. Just imagine you prayed for something.
Hebu tazama, umeomba kwa ajili ya jambo, hujapokea
You have not received it. Neither have you had any response.
wala hukuona jawabu lolote.
Many of us quickly rush to conclusion,
Wengi wetu tungehitimisha tu kwamba Mungu hakunipa kibali, Mungu hakunijibu,
God did not favor me. God has not answered me. God did not give me response.
Mungu hakuniitikia.
But the truth is, God loves to answer our prayers.
Lakini ukweli ni kwamba Mungu anapenda kujibu maombi yetu.
He said, call unto me and I will answer you and do great and unsearchable things that you do not know.
Anasema niiteni nami nitawajibu, nami nitatenda mambo makuu yasiyodirikika msiyoyajua, nitayafunua kwenu.
I will reveal them to you. God is ready to answer as long as you're ready to pray.
Mungu yuko tayari kujibu kwa kadri ukiwa tayari kuomba.
One of the ways we connect with God is prayer.
Moja ya njia tunazofungamanishwa na Mungu ni maombi,
And many people do pray.
na wengi wanaomba,
But the issue is there is a warfare with delays
lakini suala ni kuna mapambano ya kucheleweshwa,
where answers do not come in their time.
mahala ambapo majawabu hayaji kwa wakati.
Right now, you could be waiting for a miracle.
Hata sasa unaweza kuwa unangoja muujiza,
You could be waiting for a report.
unaweza kuwa unangojea taarifa,
Maybe you are waiting upon God for work.
pengine unangojea ili Mungu akupe kazi, unangojea kwa ajili ya familia au mambo unayomwomba Mungu,
You are waiting for family or some things you are praying for. And probably it has taken 5 years.
na pengine imegharimu miaka 5, na unaanza kuwaza Mungu wala hahitaji, hapendi kunijibu, kunisikia ninavyomwambia.
And you are beginning to think the Lord is not interested in what I'm telling him. But here, Daniel's situation,
Lakini Daniel na hali ya mambo hapa, malaika wanasema
the angel said, I came with the answer on the first day,
nimekuja na jawabu siku ya kwanza tu, lakini nikazuiliwa kwa siku 21.
but I've been blocked for 21 days. But because Daniel persisted in prayer,
Na kwa sababu Daniel aling'ang'ana katika maombi,
because he believed in God who answers prayer,
kwa sababu aliamini katika Mungu anayejibu maombi, mwisho wa kung'ang'ana kwake
at the end of his persistence, God released Michael, the prince,
Mungu alimruhusu Mikaeli, malaika mkuu, kuja na kukomboa hali ya mambo.
the chief of the angels, to come to rescue the angel that carried Daniel's answers.
Malaika aliyebeba majawabu ya Daniel.
This was a territorial issue.
Hii ilikuwa ni jambo la mapambano ya nchi.
The spiritual realm over Persia
Ulimwengu wa roho juu ya anga la Uajemi
was filled with demonic principalities.
ulikuwa umejawa na mamlaka ya kipepo, lakini katika ufalme ule kulikuwa na watu wa Mungu, Daniel na wengine,
But in that kingdom, there was God's people, Daniel and others. And so they needed to connect to their God.
na kwa sura hiyo walihitaji kufungamanishwa na Mungu wao, lakini ulimwengu wa roho ulikuwa umefungwa.
But the spiritual realm was blocked. You may be in this nation, Tanzania.
Unaweza kuwa katika taifa hili Tanzania, unaweza kuwa katika mji huu Dar es Salaam, na hali ya mambo inakupinga.
You may be in this city, Dar es Salaam. But the atmosphere is resisting you. You are believing God for great things.
Unamwamini Mungu kwa mambo makuu.
You have had prophecies, promises in scripture for the believer.
Umesikia unabii, ahadi katika maandiko kwa ajili ya waamini, lakini unapingwa na unakata tamaa.
But there is resistance. And you are about to lose hope. This is the time to trust God that this is a spiritual realm issue.
Huu ndio wakati wa kumtumaini Mungu ya kwamba hili ni jambo la ulimwengu wa roho,
And because it is a spiritual realm issue, you've got to seek to understand which spirit rules over this land, which principalities are controlling and managing, which authority figures are manipulating,
na kwa sababu ni jambo la ulimwengu wa roho, lazima upate ufahamu ni roho gani inayotawala nchi hii, mamlaka gani ya uovu inayotawala nchi hii. Je, ni mamlaka gani inayovuruga na kufanya ulaghai?
and begin to persevere in the place of prayer
Na uanze kuibeba kwa mzigo mahala pa maombi,
and begin to believe God beyond your limitations,
na uanze kumwamini Mungu zaidi ya mipaka yako,
so that when you arrive at the point of victory,
ili unapofika mahala pa ushindi utakuwa umepata mfahamu mkamilifu, kama Daniel alivyopata kuona sasa kwa nini jawabu lilichelewa.
you will get the full understanding. Like Daniel now got to know why the answer delayed. There was a spiritual resistance.
Kulikuwa na mkwamo, upinzani katika roho.
So the breakthroughs we need,
Kwa hivyo mpenyo tunaohitaji Mungu anao,
God has them. But we have a spiritual contention.
lakini tuna makabiliano katika roho.
But God has prepared us.
Lakini Mungu ametuandaa,
He has given us authority and power
ametupa mamlaka na nguvu dhidi ya nguvu zote za mwovu.
over all the powers of the enemy. We tend to submit easily to discouragement.
Tunatamani kukubali kukata tamaa kiwepesi, tunakuwa na mashaka na tunakuwa na hofu ya mashaka dhidi ya Mungu.
We become anxious and we start doubting God. Our God is a faithful God.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye nguvu zote.
He is a mighty God. He is the Almighty. Everything is possible with him.
Kwa kila jambo linawezekana kwake.
But the spiritual realm
Katika ulimwengu wa roho
has both the evil and the righteous realm, where spirits of darkness
kuna vyote ya haki na ya uovu, mahala ambapo roho za giza zinaingilia maisha ya wanadamu.
interfere with the affairs of humankind. So the first territory you need to rescue
Kwa hivyo na nchi ya kwanza unayohitaji kuikomboa ni ulimwengu wa roho unaokuhusu, mahala ambapo wewe unapaswa kutawala,
is your spiritual realm, a territory for you to take dominion, so that from that territorial realm of the spirit,
ili kutoka katika ulimwengu ule wa roho
you can now take over the physical territories.
uweze kutawala nchi ya damu na nyama.
Hallelujah. The Bible shows us when God promised Abraham the land of Canaan, Abraham started with an altar.
Haleluya! Maandiko yanatuonyesha kwamba Mungu alipomwahidi Ibrahimu nchi ya Kanaani, Abrahamu alianza na madhabahu.
In Genesis 15,
Katika Mwanzo 15
God promised Abraham a son and a land.
Mungu alimwahidi Ibrahimu mwana na nchi,
And Abraham asked him,
na Ibrahimu akamuuliza,
how will you prove that to me that it will surely happen?
utathibitishaje kwamba haya ulioniahidi yatatokea kweli?
God says, bring me a sacrifice,
Mungu akamwambia, niletee dhabihu, niletee ng'ombe na ndama
a heifer and a dove, and cut them into two
na wakate vipande viwili
and wait upon me.
na uningojee.
Abraham waited from morning
Ibrahimu akangoja kuanzia asubuhi mpaka jioni, na hatimaye Mungu akaja.
till evening. Finally, God came and came like in the darkness.
Na Mungu alipokuja ni kama katika giza,
And there was a small pot with fire
na kulikuwako na kama chungu chenye moto kikapita katikati ya dhabihu.
passing through the sacrifice. It was God receiving the sacrifice.
Mungu alikuwa anapokea dhabihu,
And after that, God began to speak
na mara baada ya hapo Mungu akaanza kunena ya kwamba watoto wako wataenda katika nchi ya utumwa, watakaa katika mateso, na baada ya muda nitawarejesha tena, na kwamba nchi hii itakuwa yao.
that your children will go to a foreign land, and there they will be oppressed. But after some time, I'll bring them back, that this land will be theirs. So you can see that Abraham receives a promise.
Hivyo utaona na kwamba Ibrahimu anapokea ahadi, anapokea uthibitisho kutoka kwa Mungu, na Mungu ananena kuhusiana na dhabihu.
He seeks clarification from God. God talks about a sacrifice. And the sacrifice may mean a different thing to me today.
Na dhabihu inaweza kumaanisha kitu tofauti kwangu mimi leo hii,
Because now today in the New Testament, we no longer offer animal sacrifices.
kwa kuwa sasa katika Agano Jipya hatutoi dhabihu ya wanyama tena,
Now our sacrifices are spiritual.
na sasa dhabihu zetu ni za kiroho.
Our worship, our prayer, our ministry, our giving, honoring God is a sacrifice to Him, which He receives.
Kuabudu kwetu, maombi yetu, huduma zetu, kutoa kwetu, kumheshimu Mungu ni dhabihu kwake ambayo inapokea, na Mungu
And God guaranteed him that he will take the land.
amemhakikishia kwamba nchi itakuwa yako.
Then when the children of Israel came into the land of Canaan,
Na wana wa Israeli walipokuja katika nchi ya Kanaani, Mungu akamwambia Musa, ijenge madhabahu, thibitisha hema
God told Moses to build an altar, to establish a tabernacle that will host his presence.
itakayoukalisha uwepo wake, akijua hii hema amekuja juu yake katika wingu, nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku, usiku na mchana.
Knowing that this tabernacle, God came upon it with a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night, day and night, as the priest continued to offer the sacrifices,
Kama ukuhani unavyoendelea kutoa dhabihu, ukiweka uwepo wa Mungu, na ulimwengu wa roho ukafunguka.
hosting the presence of God. And the spiritual realm was open. There came a king
Na hapo akaja mfalme ambaye anaitwa Baraki, alitaka kuwashinda,
called Balak. He wanted to overcome them. He called a prophet called Balaam to come and curse them.
akamuita nabii anaitwa Balaamu ili awalaani.
But God told Balaam, what I have blessed, you cannot curse.
Na Mungu akamwambia Balaamu, kile nilichokibariki huwezi kukilaani.
There was a threat of divination and witchcraft against them.
Kulikuwa na kitisho cha uchawi na ulogi juu yao.
And the Bible says, God spoke through Balaam and said, there is no witchcraft, there is no divination that can stand against those whom I have blessed.
Na maandiko yanasema Mungu alinena kupitia Balaamu akasema, hakuna uchawi, hakuna uganga unaoweza kusimama juu ya wale niliowabariki.
This is the power of having your spiritual realm delivered.
Hii ni nguvu ya kukomboa ulimwengu wako wa roho.
Because every time they wanted to curse them, God twisted their tongue to bless them.
Maana kila wakati walipotaka kuwalaani, Mungu aligeuza ndimi zao wakawabariki,
Because above them there is a cloud of God's glory.
kwa sababu juu yao kuna wingu la utukufu wa Mungu.
And so, as a believer,
Na kwa sura hiyo, kwa kama waamini,
prayer must come through a realm that is open.
maombi lazima yaende mahala pa ulimwengu uliofunguka.
When the spiritual realms are delivered and freed from interference,
Wakati ulimwengu wa roho umefunguka na umekombolewa kutoka katika mwingiliano, maombi yaliyoombwa katika mahala hapo yatapanda na majawabu yatakuja.
prayers prayed in that place will ascend and answers will come. And they were able to possess the land.
Na walikuwa tayari kuimiliki nchi,
They were able to possess the territories.
waliweza kumiliki ardhi,
They occupied the land of Canaan.
wakaitawala nchi ya Kanaani.
God told them in Deuteronomy 11:24,
Mungu alinena nao katika Kumbukumbu la Torati 11:24
every place where you set your foot will be yours.
ya kwamba kila mahala unapoweka nyayo za miguu yenu patakuwa penu.
It means under that open heaven,
Alijua chini ya mbingu zile zilizo wazi, kila unachokifanya, kila interview unayoifanya, kazi ni yako.
every interview you do, the job will be yours. Every business you begin to do, you have profit and progress.
Kila biashara unayoanza kuifanya unayo faida na kusonga mbele.
Every ministry you begin to do bears fruit.
Kila huduma unayoanza kuifanya kuna matunda.
Your family begins to be established.
Familia yako inaweza kuthibitika.
Why? Because you are setting your foot on a physical territory
Kwa nini? Kwa sababu umeweka miguu yako katika ardhi ya damu na nyama,
with an environment of the spirit that is delivered.
katika hali ya mazingira ya ulimwengu wa roho uliokombolewa.
How do these principality gain their power?
Jinsi gani mamlaka hizi zinapata nguvu zake?
When the people of the land
Wakati watu wa nchi wanaanza kumwaga damu,
begin to shed blood, when the people of the land begin to worship idols,
watu wa nchi wanapoanza kuabudu sanamu,
the land becomes defiled.
nchi inakuwa imenajisiwa.
When the righteous begin to rule,
Wakati mwenye haki anaanza kutawala,
it's when the land rejoices.
ndio wakati nchi inaanza kufurahi.
So when the land is defiled,
Kwa hivyo nchi inapokuwa imenajisiwa,
dark powers come to rule the land.
mamlaka za giza zinakuja kutawala nchi,
And the people will be in trouble sometimes.
na watu watakuwa wametaabishwa kwa muda.
But God had already determined
Lakini Mungu amekwisha kuamua
the creation to be under the dominion of his people.
ya kwamba uumbaji uwe chini ya mamlaka ya watu wake.
Every nation, tribe, and tongue
Kila taifa, lugha na kabila
has a divine prophetic purpose.
linabeba makusudi ya kiunabii ya kiungu.
They have an identity in God.
Wana utambulisho wao mbele za Mungu.
They have spiritual territories and physical territories.
Ilo nchi yao ya uwanda katika ulimwengu wa roho na ulimwengu ule wa damu na nyama.
The Bible says in Acts chapter 17,
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 17 kuanzia mstari wa 26
from verse 26, that out of one man,
kwamba kutoka kwa mtu huyu mmoja
God made people of all nations,
Mungu aliumba watu wa mataifa yote,
and he gave them exact boundaries and locations of their dwelling,
akawapa na mipaka sawasawa na mataifa ya kukaa kwao,
that where they dwell,
ili pale wanapokaa
they will begin to feel after him
waweze kumzingatia na kumtazama, wamtafute nao watampata, kwa sababu hayuko mbali na wao, kwa kuwa sisi tu uzao wake, na katika yeye tunaishi na kuenenda na kuwa na pumzi ya uhai tulio nayo.
and seek him, and they will find him, because he's not far from them. For we are his offspring, and in him we live, we move, and have our being. What this means is, you are not in Tanzania by accident.
Hii inamaanisha wewe hauko Tanzania kwa bahati mbaya, wewe hauko Dar es Salaam kwa bahati mbaya.
You are not in Dar es Salaam by accident. God made a boundary.
Mungu aliweka mipaka, Mungu akakuweka pale.
God set you there. Your tribe, your culture, your clan, your region.
Kabila yako, mila yako, ukoo wako, mkoa wako.
And the Bible says, while you are there, if you begin to seek God, you will find him.
Maandiko yanasema wakati ukiwa hapo, ukianza kumtafuta Mungu utampata.
You don't need to be in Germany for you to be blessed.
Huhitaji kuwa Ujerumani ili ubarikiwe.
You don't need to go to China for you to be prosperous.
Huhitaji kuwa China ili upate kufanikiwa.
You need to just take over the territory,
Unahitaji kuchukua mateka nchi juu ya nchi na uweze kuiachilia nchi kutoka mahala pa mamlaka na nguvu za uovu, na unaanza kutawala vitu vya damu na nyama.
over the land, and release the land from the control of principalities. And then you begin to take the physical things. You now begin to see your businesses grow.
Unaanza kuona biashara yako ikikua, unaanza kuona hekima yako ikitenda kazi,
You begin to see your wisdom functioning. You begin to experience powerful things in ministry.
unaanza kuona mambo yenye nguvu katika huduma,
And God begins to work with you because He is faithful.
na Mungu anaanza kutembea na wewe kwa sababu ni mwaminifu.
My encouragement to you today is be encouraged and rise up.
Na kutia moyo leo hii ya kwamba simama,
Take authority.
twaa mamlaka, fanya maamuzi.
Be determined. When you begin to pray about something, pray until that thing happens.
Unapoanza kuombea jambo, omba mpaka jambo hilo litokee.
When you begin to believe God for something, stay in faith.
Unapoanza kumwamini Mungu juu ya jambo, baki katika imani.
When you begin to seek after God, seek Him until you find Him.
Unapoanza kumtafuta Mungu, mtafute mpaka umuone.
When you find Him, you find destiny.
Unapomwona umepata hatima yako.
When you find Him, you get breakthrough.
Unapompata umepata mpenyo, umepata uponyaji, utapata neema na nguvu.
There will be healing. There will be grace and power to become the person you are meant to be.
Utakuwa mtu uliyekusudiwa kuwa.
So this is the dealings of God.
Haya ndiyo mambo atendayo Mungu.
So when Daniel got this explanation
Kwa hivyo Daniel alipopata maelezo haya
that Prince of Persia was resisting him,
kwamba mkuu wa anga la Uajemi alinipinga,
in verse 14, the angel told him,
na mstari wa 14 malaika akasema,
I will explain to you what will happen to your people in the future.
nitakuelezea mambo yatakayowapata watu wako kwa siku za usoni,
For the vision concerns the future.
maana maono haya ni habari ya mambo yajayo.
When your spiritual realm is blocked, you cannot know tomorrow.
Ulimwengu wako roho unapofungwa, huwezi kujua kesho,
You can't see the plans of God for the future.
huwezi kuona mipango ya Mungu kwa kesho.
You will be like a blind man walking to your destiny without understanding
Utakuwa kama kipofu ukienenda katika hatima yako bila ufahamu mambo gani yanakungojea.
what is ahead of you. Daniel needed to understand what is the future for our people.
Daniel alihitaji kuelewa hatima ya watu wake ni nini, na malaika alikuja kumfafanulia baada ya ulimwengu wa roho kuwa umechukuliwa mateka.
And the angel came to explain to him after the spiritual realm has been conquered. Many people, when you tell them, God spoke to me, God showed me, they get surprised.
Watu wengi unapowaambia Mungu amenena nami, Mungu amenionyesha, wanashangazwa, inatokeaje?
How does it happen? How do you hear God's voice?
Unamsikiaje Mungu akinena?
How do you know it?
Unajuaje?
Others totally say it is not possible.
Wengine wanasema haiwezekani kabisa.
They say God stopped talking long ago.
Wanasema Mungu aliacha kuongea miaka mingi iliyopita, lakini maandiko yanasema katika kitabu cha Ayubu
But the Bible says in the book of Job, chapter 33, verse 14, that God continues to speak once and twice.
sura ya 33 mstari wa 14, Mungu anaendelea kunena mara moja na mara mbili tena, lakini mwanadamu haelewi.
But still man does not perceive it. Why? Because man is blinded.
Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amepigwa upofu, ulimwengu wake wa roho umefungwa,
His spiritual realm is blocked. So his spiritual eyes and heart cannot be opened.
hivyo macho yake ya kiroho na moyo wake hauwezi kufunguliwa.
So the devil plays about with that blindness
Kwa hivyo shetani anacheza na upofu ule ili kukufunga, kufunga maombi yako, kukuzuia juu ya hatima yako.
to block you, to block your prayers, to hinder you about your destiny. So you begin to be driven by wind here and there, circumstances.
Unaanza kubebwa na mawimbi ya upepo ya kila mahala na hali ya mambo, hujui unakoenda.
You don't know where you are going. When people go this way, you follow them.
Watu wakienda huku unawafuata, wakienda huku unawafuata, huna mwelekeo.
When they are going this way, you follow them. You do not have direction. Why? Spiritual realm needs deliverance.
Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unahitaji kukombolewa.
And this very moment can be your moment for your spiritual realm to be delivered.
Na katika saa hii inaweza kuwa ni fursa yako ili ulimwengu wako wa roho ukombolewe, na unaanza kuenenda na Mungu.
And you begin to walk with God, well informed about destiny, about assignment, about your work, and about victory that you need.
Unakuwa na taarifa juu ya kesho, hatima, majukumu na kazi, na juu ya ushindi unaohitaji.
Our God is mighty,
Mungu wetu ni mwenye uwezo, naye ameahidi kutujibu.
and He promised to answer us. And I was in that state, blind.
Nilikuwa katika hali hiyo, Nikiwa kipofu, nimechanganyikiwa, sijui nini cha kufanya kwa maisha yangu.
frustrated, not knowing what to do with my life. I attempted suicide 3 times because life was meaningless.
Nilijaribu kujiua mara tatu kwa sababu maisha yalikuwa hayana maana, sikuwa na majawabu kwa kile kilichokuwa kinanitokea.
I had no answers for what was happening to me. But one day, I gave my life to Christ and I learned how to pray, how to seek God.
Lakini siku moja nikatoa maisha yangu kwa Yesu, nikajifunza kuomba, kumtafuta Mungu, na hatimaye ulimwengu ule wangu wa roho ukakombolewa.
And finally, my spiritual realm was delivered. We had a season of fasting and prayer.
Tulikuwa na majira ya kufunga na maombi.
During that time, the flesh was defeated.
Kwa wakati ule mwili wangu maisha ya ukimwili alishindwa.
The spirit man in me became strong.
Mtu wa roho ndani yangu akawa na nguvu, na wakati ule
And at that time, I could now contend with the spiritual powers
sasa ningeweza kukabiliana na nguvu katika ulimwengu wa roho na kuzitupa nje kutoka mahala pa kufunga ulimwengu wangu wa roho.
and cast them out from the blockage of my spiritual realm. I began to hear God.
Nikaanza kumsikia Mungu, nikaanza kuota ndoto, nikaanza kuona maono, nami nikapata ufahamu jinsi gani maisha yangu yanapaswa kuenenda.
I began to dream. I began to see visions. I now had understanding how my life will go. Today I'm walking in the reality of that.
Leo natembea katika uhalisia wa hayo, lakini unaona, unaweza kwenda mahala umeshindwa kuomba, lakini nyumbani kwako unaweza kuomba.
But you see, you can go to a place, you fail to pray. Yet in your home you can pray. You can go somewhere, things are very dry.
Unaweza kwenda mahala mambo ni magumu, mahala pengine mambo ni mepesi.
But another place, things are so easy. I remember a friend of mine living in South Sudan
Nakumbuka rafiki yangu mmoja anaishi Sudani ya Kusini, kama mishonari.
as a missionary. Because of war,
Kwa sababu ya vita mambo yalikuwa mabaya, damu imemwagika sana, chuki, mambo yanayoumiza sana.
things were bad. Too much bloodshed, hatred, painful things. My friend said
Rafiki yangu akasema
they ordered for a vehicle.
wameagiza gari,
They were coming to pick it from Mombasa.
walikuwa wanaenda kuichukua kutoka Mombasa ili wailete.
So they would fly from South Sudan to Nairobi
Kwa hivyo wangeruka kwa ndege kutoka Sudani Kusini kwenda Nairobi,
and then get the car in Mombasa and drive through Uganda to South Sudan.
alafu watachukua gari yao kutoka Mombasa waiendeshe kupitia Uganda mpaka Sudani ya Kusini.
She said there in the South Sudan, the atmosphere was so heavy, so difficult.
Anasema kule katika anga la Sudani hali ya mambo ilikuwa nzito na ni ngumu.
When they landed in Nairobi, they suddenly felt
Walipotua Nairobi, wakasikia mzigo wote umeisha, anga limekuwa tofauti, kuna amani.
the atmosphere was different. There was peace. So they picked the car and they drove.
Wakachukua gari yao wakaanza kuendesha.
When they crossed the Ugandan border,
Walipovuka boda ya Uganda,
suddenly she felt the presence of God.
ghafla wakasikia uwepo wa Mungu.
She told the husband, please you stop.
Akamwambia mume wake,
I need to come out and feel this atmosphere.
akasema, simama, nataka nitoke ndani ya gari nisikie huu uwepo.
She came out and lifted up her hands.
Akainua mikono yake juu, akaanza kumwabudu Mungu, akaanza kupumua ile hewa.
She began to worship God. She began to breathe the air. She said, wow, it feels good.
Anasema inasikia vizuri hapa.
Then they said they drove through.
Anasema wakaendesha tena.
When they crossed back,
Walipovuka tu
the heavy atmosphere came again.
lile anga zito likaja tena.
What was the difference in the three nations?
Kuna tofauti gani kati ya mataifa haya matatu?
It was the spiritual realm, the level of deliverance
Ni ulimwengu wa roho na kiwango cha ukombozi cha ulimwengu wa roho
that allowed a certain atmosphere.
ambayo inaruhusu anga la namna fulani.
Sometimes in your village,
Mahala, wakati mwingine katika kijiji chako huwezi kufanya maendeleo yoyote, huwezi kutulia, hali ya mambo inakupinga.
you cannot do any development. You cannot settle down. The atmosphere is against you. But if you go to another place, you find it's easy to do things.
Lakini ukienda mahala pengine unakuta ni rahisi kufanya mambo.
The issue is, in that village, the spiritual realm is not delivered.
Swala ni katika kijiji kile ulimwengu wa roho umefungwa.
You go to a market to start your business there, you are only making losses.
Unaenda sokoni kuanza biashara yako hapo, unapata hasara tu, hauna mteja, na bidhaa zako zinaharibika na jirani zako wamefurika na wateja.
You have no customers. Your goods are getting spoiled. And your neighbors are jammed with customers. You're wondering, what's wrong?
Unajiuliza ni nini tatizo, ni nini?
Have they bewitched me?
Je, wameniloga?
No, your spiritual realm needs deliverance in relation to that business field, so that you begin to take Territorial authority
Ulimwengu wako wa roho ndiyo unaohitaji ukombozi kuhusiana na biashara hiyo unayotaka kuifanya, Kwa hivyo unapaswa kuchukua mamlaka ya ulimwengu wa roho na uanze kudhihirisha mamlaka uliyopewa na Mungu.
and express your God-given dominion. So, my dear friends, there is a warfare
Kwa hivyo mpendwa wangu, kuna mapambano juu ya ulimwengu wa roho.
over spiritual realm. Certain things in some places, including developments of government,
Baadhi ya mambo katika baadhi ya maeneo, hata kuhusisha maendeleo ya serikali,
where they do infrastructures.
mahala wanapofanya ujenzi wa miundombinu.
If you do research, you find places whose spiritual realms are blocked.
Ukifanya uchunguzi utatambua ya kwamba katika maeneo ambayo ulimwengu wa roho umefungwa, hawana barabara nzuri, hawana shule nzuri, hawana hospitali nzuri,
They have no good roads, no good schools, no good hospitals. Many infrastructures are down, economy is down.
miundombinu imeharibika na uchumi uko, watu wanarudishwa nyuma.
People are backward. It's a spiritual realm issue.
Ni ulimwengu wa roho, ni swala la ulimwengu wa roho.
When it gets, development follows the presence of God.
Maendeleo yanafuata uwepo wa Mungu.
Even now, the developed nations that have become secular,
Hata sasa mataifa yaliyoendelea yanakuwa ya kidunia,
they have become ungodly.
yamempoteza Mungu.
Originally, they were godly people.
Huko mwanzo yalikuwa mataifa yenye Mungu.
Their ancestors sought God.
Baba zao walimtafuta Mungu, waliomba wakampata, na Mungu akawainua na akayafanya mataifa yao kustawi, kwa sababu mfumo wa Mungu
They prayed and found him. And God lifted them and developed their nations. Because the pattern of God is progress follows deliverance.
ni maendeleo yanafuata ukombozi.
Redemption releases progress.
Ukombozi unaachilia maendeleo.
Today, we need to pray together and trust God that realms of our lives
Leo tunahitaji kuomba pamoja na kumwamini Mungu ya kwamba ulimwengu wa roho katika maisha yetu uachiliwe,
be released, that we begin to experience a new season
kwamba tuanze kukutana na majira mapya wakati tutakapomsikia Mungu kiwepesi,
where we can easily hear God, where we can see our path of life,
tukaona njia ya maisha yetu,
where our wisdom can become operational
mahala ambapo hekima yetu itakuwa inatenda kazi chini ya mbingu zilizo wazi.
under an open heaven. The angel promised Daniel,
Malaika akamwahidi Danieli,
I'm done with this issue here.
nimekamilisha hili swala hapa,
I'm returning to fight the prince of Greece.
narejea kupambana na mfalme wa Uyunani.
That means every nation has a particular category of principalities
Na hii inamaanisha kila taifa ina mamlaka fulani ya ulimwengu wa roho inayotawala
that rule and that has plans to hinder
na inayopanga kuzuia watu wa Mungu.
God's people. You find in most cases,
Na unatambua katika baadhi ya maeneo
God's people are the ones meeting these resistances
watu wa Mungu ndio wanaokutana na upinzani huu, kwa sababu shetani hawezi kujipinga mwenyewe.
because Satan cannot fight himself. But you see, Paul says, God has given us power against principalities, powers, rulers of darkness, spiritual forces of wickedness in the heavenly places.
Lakini Paulo anatuambia Mungu ametupatia nguvu dhidi ya mamlaka na nguvu, mamlaka na watawala wa ulimwengu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
So the church becomes the province where God's authority begins to expand.
Kwa hivyo kanisa linakuwa ni uwanda ambao mamlaka ya Mungu inaanza kuenea,
Dominion begins to be manifested
nguvu na mamlaka vinaanza kudhihirika kutoka ndani ya kanisa tunapofundishwa, kwenda mahala tunapofanya kazi, kwenda katika familia tunakoishi, kwenda katika ofisi tunakofanya kazi na katika biashara zetu.
from inside the church where we are discipled to the places where we work, to the families where we live, to the offices that we work in, and our investments. And so I want to encourage you.
Kwa hivyo nataka nikutie moyo, kama umekuwa ukingoja majawabu, umengoja umeomba hili halijaja, umeenda kwa hili, umeenda kwa hili na umechanganyikiwa, leo
If you have been waiting for answers, you pray for this one, it's like not coming, you move to another thing, move to another thing, and you are frustrated. Today, raise up your energy.
inua nguvu zako, jifunge mwenyewe na kukusanya nguvu zako, anza kumwita Bwana.
Gather together your strength. Begin to call upon God. Some people say, should I leave the country?
Watu wanasema, je, nihame nchi hii?
Things are not good for me in the country.
Mambo sio mazuri katika nchi hii.
Changing geographical location does not solve the problem.
Kubadilisha hali ya kijiografia haitatui tatizo.
Changing the spiritual atmosphere will solve the problem.
Kubadilisha ulimwengu wa roho ndiko kunakotatua tatizo.
You can prosper where you are.
Unaweza kubadilisha, unaweza kufanikiwa pale ulipo, unaweza kupata mafungamano yenye maana.
You can find meaningful engagements. Your ministry can flourish in that place.
Huduma yako inaweza kustawi pale ulipo.
Hallelujah.
Haleluya.
I went to a place.
Nilienda mahala na Mungu alinituma mahala kule Kenya, mahala panapoitwa Bungoma.
God sent me to a city in Kenya called Bungoma.
and said, pray for 7 days
na Mungu akaniambia omba kwa siku 7 kwa ajili ya mji ule.
for that city. He said, I've released my power there for the church,
Kwamba akasema nimeachilia nguvu zangu pale kwa ajili ya kanisa, lakini hawana uwezo wa kuwa na mafungamano kwa nguvu hiyo, kwa sababu ya nguvu za uwezo za uovu zilizoko pale.
but they can't connect to it because of the evil powers. So I went there to fast for 7 days.
Kwa hivyo nilienda pale nikafunga kwa siku 7.
After 2 days, I went to speak in Pastor's Fellowship.
Baada ya siku 2 nikaenda kunena na ushirika wa wachungaji.
On my way back, a man just appeared.
Nilipokuwa narejea, mtu mmoja akanitokea.
He just wanted to greet the pastor who is hosting me.
Alitaka amsalimie mchungaji aliyekuwa ndiyo mwenyeji wangu.
Greeting to kill him
Kumsalimia ili kumuua
because of hosting me.
kwa sababu tu ya kunikaribisha mimi,
Because I have come to their city to destroy their powers.
kwa sababu nimeenda kwenye mji wao kuangamiza nguvu zao za uovu.
Say, hello, pastor.
Akasema, habari mchungaji.
I reached out my hand and grabbed his hand fast.
Nikanyoosha mkono wangu nikaushika mkono wake haraka.
And he removed his hand and took off and ran away.
Akachomoa mkono wake akakimbia kwa kasi.
I told the pastor, this guy was targeting to kill you.
Nikamwambia mchungaji, huyu ndugu alikuwa anapanga kukuua.
So I continued to pray.
Nikaendelea kuomba.
On day number 5, there came a principality.
Katika siku ya 5 wakaja mamlaka na nguvu.
While I was resting on my bed,
Nilipokuwa nimelala kitandani pangu, nimelalia kifudifudi,
on my chest, I felt somebody's hand grabbing my spinal cord
nikasikia mkono wa mtu unakamata uti wangu wa mgongo.
and said, this is my territory.
Ukaniambia, hii ni nchi yangu, umekuja kuniondolea amani.
You have come to disturb my peace. This is my city.
Huu ni mji wangu, na mimi leo nitakuvunja vunja.
I'm going to break you today. This is my city.
Huu ni mji wangu.
It was a giant demon.
Lilikuwa pepo jitu.
Then I shouted, I have dominion over you, and I bind you in Jesus' name, and I cast you out of this place.
Nikapaza sauti, nina mamlaka juu yako, na ninakufunga katika jina la Yesu, na ninakutupa nje ya mji huu.
And the demon fell.
Na pepo likaanguka, na alipoanguka likaanza kuomboleza,
When it fell, it began to lament. Now you have blocked my ways.
sasa umefunga njia zangu.
I was on my journey to supervise my altars in this place.
Nilikuwa natembelea madhabahu zangu mahali hapa, na sasa umeharibu mipango yangu.
Now you have blocked my plans. Every year I move through the nation once
Kila mwaka natembea taifa zima mara moja katika mwezi wa Novemba.
in the month of November. Now this year I will not go.
Sasa mwaka huu sitaenda.
And I continue to pray.
Nami nikaendelea kuomba na pepo akatoweka.
And the demon disappeared. From that day, the city has shifted
Kutoka siku ile mji umebadilika kutoka katika hali ya viwango vya maombi katika ushindi wa kanisa, kwa sababu ulimwengu wa roho ambao ulikuwa unashikilia mji ule ulikuwa umefunguliwa.
in the level of prayer, in the victories of the church, because a spiritual realm that was holding the city was now released. And my encouragement is
Na ninapokutia moyo kwa watumishi wa Mungu, kanisa lako linaweza kupata mpenyo, huduma yako inaweza kustawi katika taifa,
to the servants of God, your church can break through. Your ministry can flourish in the nation. And all we need to do is to engage in what we are gifted to do.
na yote tunayohitaji kuyatenda ni kufungamana, kujihusisha na yale tuliyo na karama ya kuyatenda, kumtafuta Mungu, kumngojea Mungu,
The seeking of God, the waiting upon God, the Daniel kind of persistence.
kung'ang'ana kwa namna ya Daniel mpaka jawabu lije.
Until the answer comes, we will not stop.
Hatutaacha, tutaendelea kumtafuta, tutaendelea kuamini, tutaendelea kumtumaini Mungu mpaka ushindi uje mwishoni.
We will keep seeking. We will keep believing. We will trust God and have victory at the end. And not only Daniel got his realm delivered,
Na si tu kwamba Daniel alipata ulimwengu wa roho wake kukombolewa, lakini watu wote wa Israeli wakapokea ujumbe wao.
the entire people of Israel now received the message. At the end of your victory, you have a message for the nation.
Na mwisho wa ushindi wako unao ujumbe kwa ajili ya taifa, unayo matumaini kwa watu wako.
You have hope for your people. Your generation will be blessed because now you have become hope, an open door, because the heavenly realm was opened.
Kizazi chako kitabarikiwa, kwa sababu sasa umekuwa tumaini na mlango ulio wazi, kwa sababu ulimwengu wa roho umefunguliwa.
I believe this day, God is reminding us to understand that our interaction is both physical and spiritual.
Naamini leo hii Mungu anatukumbusha kuelewa kwamba mafungamano yetu ni vyote pamoja, kiroho na kwa damu na nyama.
And so we should pay attention to what is permanent,
Hivyo yatupasa kuzingatia yaliyo ya kudumu
which influences other things.
ambayo hayo ndiyo yanayosimamia mambo mengine.
When a man or a woman
Wakati mtu mume au mke
finally gets their spiritual realm delivered,
anapokea ukombozi wa ulimwengu wa roho,
they begin a journey of testimonies.
wanaanza safari ya shuhuda,
They will begin a journey of impact.
wanaanza safari yenye matokeo,
They will begin a journey of victories.
wanaanza safari ya ushindi.
And that is the journey we desire for you.
Na hiyo ndiyo safari tunayokutakia.
I will ask the bishop to just bring this into a prayer.
Na nitamwomba askofu aweze kuileta hii katika maombi. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo,
Yes, Lord.
wastahili wewe Mungu uishie milele, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu mwenye mamlaka na nguvu. Ufalme ni wako, nguvu ni zako, mamlaka ni yako, tangu milele hata milele. Acha iwe ya kwamba kama ulivyomwahidia Ibrahimu ya kwamba umempa uzao ambao ni watu, nawe umempa nchi, matumaini yake hayakukatiliwa mbali. Mpe mtazamaji huyu kutimiziwa matumaini yake yote kwa kufanya ulimwengu wa roho kuingilia kati maisha yake, hata iwe ya kwamba malaika wale wanaobeba majawabu kwa ajili ya maisha yake wapewe ushindi, wapewe kushinda, wapewe ushindi, wapewe kushinda.
Yes, Lord.
Majawabu ya mambo yale aliyoyangojea akayaone. Hekima yenye kumpa njia ya mpenyo na majawabu aliyoyatarajia apokee.
Yes, Lord.
Mungu mwenye enzi yote, acha ulimwengu wake wa roho ufunguliwe, na wenye nguvu na mamlaka ya uovu wafungwe na kutupwa mbali.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mpe mwendo wa wepesi, akayaone matokeo kwa kazi ya mikono yake, na ayaone matokeo kwa biashara yake, ayaone matokeo ya wema na fadhili zako kwa huduma yake, kwa familia yake, na yote uliyoyaweka katika matumaini ya siku zake za usoni. Na ukalisha wema wako huu, majawabu yaliyohimizwa kama ya Daniel, na yawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Thank you.
Wema wa Mungu na uwe juu yako. Shalom.